Mambo ya keki keki, tunanunua chipsi. Tunanunua chipsi ya buku hapo nje. Tutachoma chipsi, tutalishana. Usiishi maisha ya magumu magumu eti kwa sababu unaangalia wanaofanya mambo makubwa. Hatupo kufanya vitu kwa kuangalia watu. Ishi kulingana na uwezo wako. Haleluya! Haleluya! Ishi kwa uwezo wako. Tembea kwa uwezo wako. Tamka kwa imani na Bwana atakutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Utangulizi wangu unasema hivi: Mungu anamtumia mwanadamu kulitimiza kusudi lake. Mungu anamtumia mwanadamu kulitumia kusudi lake. Kuna kazi ambayo Mungu anataka ifanyike hapa duniani, lakini Mungu anafanya kupitia mtu aliyemfanya kuwa mtoto wake. Mungu anamtumia mtu ili kulitimiza kusudi lake. Katika kitabu cha Kutoka, Mungu akasema, nimeyaona mateso, nimesikia kilio cha hao watu wangu Israeli walioko Misri, nami nimeshuka ili niwaokoe. Alishuka ndani ya Musa ili akawaokoe wana wa Israeli walioko kwenye mateso. Na anasema vitu vitatu: nimeyaona mateso yao, nimesikia kilio chao. Jambo la tatu, nimeshuka ili nikawaokoe. Sasa wewe Musa utaenda mbele ya Farao na kuwatoa hawa watu. Palikuwa na ubishi kidogo juu ya Musa. Musa anaanza kujitetea kwa habari ya uwezo wake wa kusema, lakini Mungu anasema, mimi nimekuchagua wewe uende ukawatoe watu wangu Israeli wanaoteseka. Kuna jambo Mungu anataka kufanya na lazima lifanyike, atawatumia watu wake. Sasa jambo la kwanza ambayo ndio silaha ambayo Mungu anaitumia kutufanikisha kwenye maisha yetu ya kiroho na kimwili. Andika jambo la kwanza. Jambo la kwanza, ruhusu mpango wa Mungu kutimia kupitia wewe. Ruhusu mpango wa Mungu kutimia kupitia wewe. Maisha tulionayo chini ya jua ni mafupi sana, lakini Mungu anataka katika siku hizi chache tulitimize kusudi lake. Ruhusu huo mpango wake utimie kupitia maisha yako. Mungu afanye kitu kwa ulimwengu kupitia wewe. Mungu anataka ajidhihirishe kwa ulimwengu kupitia nafsi yako, mwili wako. Watu wamjue Mungu kupitia wewe. Nguvu za Mungu zionekane kupitia wewe. Hebu punga mkono wako. Hakuna mtu atakayesimama badala yako ili alitimize kusudi la Mungu. Mungu amekuchagua wewe. Kuna jambo la kufanya siku za uhai wako. Sasa ruhusu Mungu atimize. Yawezekana kazi yako sio kubwa kama ya askofu. Yawezekana kazi yako sio kubwa kama ya mzee wa kanisa. Yawezekana hapa kanisani huna cheo wala kwenye kwaya umeandika barua za kuomba kuimba kwaya, majibu hayajaja. Usifikiri wewe kazi yako uliopewa ni hiyo. Kuna jambo Mungu amekupa ili ulifanye, ulitimize. Yawezekana hujapangwa kudeki, bado kuna jambo unatakiwa ulitimize. Haleluya. Mwambie jirani yako hivi, unalijua? Unajua wajibu wako? Unajua jambo la kufanya? Kuna watu bado wanatafuta tafuta kitu cha kufanya nyumbani mwa Bwana. Kuna jambo Bwana anataka litimie, lakini kupitia wewe.
Sasa kubali. Haleluya. Kubali Bwana akutumie ili kulitimiza kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa anasema, Mungu, mimi sio maarufu sana kusema na ulimi wangu ni mzito. Musa ana kigugumizi, unajua anavyo. Sasa fikiri jinsi ya mtu mwenye kigugumizi kuwakilisha ujumbe mbele za watu. Aende mbele ya Farao aseme Bwana na Mungu amenituma. Inakuwa ni shida. Musa anasema nitaelezaje mambo haya? Ulimi wangu mimi ni mzito. Lakini Mungu anasema mimi ndiye niliyekufanya. Usiangalie udhaifu wako, kuna kusudi Mungu anataka litimie kupitia wewe. Usiangalie hali yako ya uchumi, ya afya, bado haitazuia mpango wa Mungu kutimia. Ukiwa tayari, Bwana atabeba madhaifu yako. Ukiwa tayari, Bwana atabeba ile hali duni ulionayo. Haleluya! Bwana anakutumia kulingana na ulivyo. Cha msingi unakubali. Mtikise jirani yako, kubali kutumiwa na Bwana ili kutimiza kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Mungu linakaa ndani ya nafsi iliyo hai, na wewe ni nafsi iliyo hai. Kubali kutumiwa na Mungu. Sasa andika kichwa hiki kifupi sana katika kipengele hicho. Madhara ya kukataa kutumiwa. Pamoja na kwamba Mungu ana watu wengi, lakini kuna madhara ukikataa kutumiwa. Kuna madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yona kuna madhara pale. Yona sura ile ya 3. Tunamwona Yona anakaa kwenye tumbo la samaki. Sasa inabidi Mungu arudie kumwambia kwa mara ya pili tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 3, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza alipewa jukumu hilo, akakataa. Akaamua kupanda meli, na ile meli ilikuwa ni merikebu ya mizigo. Yona akaingia kwenye mizigo akakaa kule. Safari ilipoanza, Mungu akatuma upepo wa mbisho unaanza kuyumbisha meli. Kuna kusudi ndani ya Yona. Ndugu zangu watu wa Makambako, ngoja nikwambie, mji wa Ninawi ulikuwa na watu 120,000. Ujumbe wa ukombozi ndani ya ule mji uko ndani ya mtu mmoja. Ndani ya Yona kuna dawa ya watu 120,000. Lakini Yona anakataa kwenda kuwahubiria, anapanda merikebu ili atoroke. Ndani ya Yona amebeba ujumbe wa uponyaji wa watu 120,000. Halafu Yona anakimbia. Mungu hakumwacha, akamfuatilia. Yako madhara ya kukaa hivi hivi bila jambo la kufanya, na wakati mwingine unalijua lakini hufanyi. Mungu anataka ulitimize kusudi la Mungu. Mwambie jirani yako tena, Mungu anataka utimize kusudi lake. Sema tena. Na siku za nyuma Yona alikuwa amesikia habari za Waashuru walivyo wabaya. Alikuwa amesikia jinsi Waninawi walivyo makatili, Waninawi jinsi wanavyokuwa wanawanyanyasa wale mateka. Inasemekana Waninawi walikuwa wakikukamata wanakutesa, na mateso hayo yalikuwa wanaweza kukukamata mateka, mkishakamatwa mnakatwa mikono humu kwenye viweko humu, mnakatwa miguu kwenye magoti, halafu wanachukua wembe wanakata nyama zinazozunguka mdomo. Hebu muangalie jirani yako, angalia huo mdomo alivyofunika, halafu itokee tu tukate hizo nyama zinazofunika meno. Atakuwa anacheka au anataka anacheka, awe hataki unabaki unacheka. Sasa mtu amekatwa miguu, amekatwa mikono, kanabaki kafupi, halafu meno yako nje, huku unalia na damu inatoka, unaenda kufa. Na habari za watu hao walikuwa wanatesa watu. Yona akaambiwa sasa Dhambi ya watu wa Ninawi imefika kwangu, nenda kawaambie wasipotubu. Yona akasema ndio hapa hapa na pa kujilipizia kisasi, na wao wakipate cha moto. Kumbe Mungu ni wa huruma. Mungu hapendi mwanadamu apotee. Wa Makambako, Mungu hapendi wa Makambako apotee. Bado wewe una ujumbe kwa ajili ya mtu mmoja wa Makambako. Bado wewe una ujumbe kwa ajili ya jirani yako wa Makambako. Yule unayekaa naye kitongoji kimoja, unapaswa umwambie habari za dawa ulionayo. Haleluya! Yawezekana usiwe mwinjilisti hata wa section, usiwe mwinjilisti wa jimbo, lakini kuna mtu mmoja unapaswa ubebe ujumbe kwa ajili yake wa kumleta kwa Yesu. Mtikize mwenzio mwambie tuna dawa. Tuna dawa sisi kwa ajili ya ulimwengu. Tuna dawa sisi kwa ajili ya ulimwengu. Baba Askofu siku moja anatufundisha chuoni, akasema yeye alikuwa yuko kwenye nafasi ya mwalimu wa sekondari, lakini Mungu akambadilishia box. Akatoa box la ualimu wa sekondari akampa box la dawa kwa ajili ya kupeleka kwa watu. Kwa hiyo mnavyomuona hapa na Kiponda na wengine wamewekwa hapa, wana dawa kwa ajili yenu. Sasa na wewe una dawa. Na kuna dispensary, kuna rufaa, kuna vituo vya afya, kuna maduka ya madawa, kuna zahanati, huko kuna hospitali nyingine ni ya operation, nyingine haifanyi operation, nyingine hairazi. Na sisi hapa tuko hivyo hivyo. Kuna mwingine na kabox kadogo, mwingine ana box kubwa, mwingine ni rufaa, mwingine ni duka la madawa, mwingine tu ni anauza tu Panadol peke yake. Kila mmoja ana dawa. Hapo ulipo una jambo la kufanya. Nataka nikukumbushe, usikae hivi hivi. Tumikia Bwana siku za uhai wako, maana Bwana amekuweka utimize kusudi lake. Haleluya. Itikia amen. Itikia amen. Hebu sema nina dawa. Sasa Yona anakimbia na dawa. Akaingia na dawa kwenye meli, anakimbia. Madhara ni meli kaanza kutikisika. Wakaanza kutupa mizigo manahodha. Wanapotupa mizigo, wanatupa mizigo, inayumba yumba. Kitabu cha mtu mmoja nimekisoma kinasema Yona alikuwa amebeba watu wote wa Ninawi. Yaani Yona yeye peke yake akawa mzito, uzito wa watu 120,000. Kwa hiyo meli itakiwa izame tu, lazima ingezama kule mbele, kwa sababu kuna mtu mmoja amebeba nafsi 120,000, anatakiwa akaziponye. Sasa yeye anakimbia. Tunalo kusudi kwa ajili ya Bwana. Sema nena, sema tena, sema tena, ninalo kusudi kwa ajili ya Bwana. Sema tena, nabeba kusudi la Bwana. Sema tena, nabeba kusudi la Bwana. Kila mmoja hapa ana kusudi la Mungu. Lazima sasa uruhusu maisha yako yalibebe hilo kusudi la Bwana. Maisha ya Musa yanaenda kufanikiwa kwa kubeba kusudi la Bwana. Beba kusudi la Bwana. Kukaa na watu wazito siku zote kunaweza kusababisha matatizo kwa majirani. Yona akasababisha watu wengine waingie kwenye kutupa mizigo yao, wakaingia kwenye shida. Mungu haangalii tatizo linalotokea, anaangalia mtu mmoja ambaye amebeba kusudi la Bwana. Msije mkakana mtu aliyebeba kusudi la Bwana alafu akakataa, atawaletea na matatizo na nyie. Mtu mmoja amekaa jirani yako, hataki kufanya kazi ya Mungu. Na siku ya leo naongea na mtu mmoja hapa, yawezekana Bwana anasema na yeye. Kuna mwanamke mmoja anasema, mimi ni mwanamke siwezi. Bwana haangalii jinsia, Bwana anaangalia kusudi lake ndani yako. Usiangalie hali yako, Bwana anataka ulitimize kusudi la Mungu. Simama wewe peke yako bila kujali umri, mtumikie Bwana. Haleluya, haleluya. Sasa nataka niingie kipengele cha pili, lakini kabla hujaendea kipengele cha pili, mgeukie jirani yako, mwambie tukikana mtu asiyefanya mapenzi ya Mungu anatuletea mzigo. Mwambie kabisa anatuletea mzigo. Merikebu ikaanza kuyumba, kuna mtu hataki. Kuna mtu hataki kufanya kazi ya Mungu, hataki. We mama nani, twende tukafanya hivi. Mimi sikupangwa. Unapita mwaka hujafanya chochote. Kila mtu ana kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa asubuhi ya leo tunaingia kipengele cha mwisho na cha mwisho kabisa kwa asubuhi ya saizi. Jambo la pili, ondoa haraka matamko unayotamkiwa. Jambo la pili, silaha ya pili, ondoa haraka matamko mabaya unayotamkiwa. Ondoa haraka matamko mabaya unayotamkiwa. Ondoa haraka matamko mabaya unayotamkiwa. Ayubu 12:20. Ayubu 12:20. Ondoa haraka matamko mabaya unayotamkiwa. Kitabu cha Ayubu sura ya 12 mstari wa 20. Huondoa matamko ya hao walioaminiwa na kuondoa fahamu za wazee. Narudia tena. Huondoa matamko ya hao walioaminiwa na kuondoa fahamu za wazee. Ondoa matamko mabaya uliotamkiwa. Ondoa matamko mabaya uliotamkiwa. Katika jamii tunazoishi, katika ukoo wako kuna mtu anayeaminiwa. Katika eneo ambalo unaishi kuna mtu anaweza akasimama mbele yako akatamka neno baya linalohusu maisha yako. Tuna watu wengi sasa wameingia kwenye shida, wengine wamekufa mapema kwa sababu walitamkiwa, na kile walichotamkiwa wakakipokea, wakasema hakika mimi alishatamka. Kama ni baba mkubwa alitamka, kama kuna mtu alisema wewe utaishi hivyo hivyo, na wewe ukalipokea lile neno, lile neno likikaa ndani yako linaenda kuzaa vitu visivyofaa. Unapaswa kufuta haraka yale matamko mabaya unayotamkiwa. Haleluya! Sifundishi kwa maana ile nyingine, nafundisha kwa maana ya Biblia. Unapotamkiwa neno baya, usichelewe kulifuta, lifute haraka, muda huo huo na wewe lifute. Kwa mfano wa Daudi, kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 17:28. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 28. Tunaona Daudi anafanya jambo pale sio la kawaida. Sura ya 17 mstari wa 28. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake ya Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Akamwambia akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache? Wakati kondoo ni wa kwao wote na baba yao. Akasema, kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akajibu. Haleluya. Daudi akafanya nini? Akajibu. Usichelewe wakati linakuja neno ambalo linakudhihaki, usichelewe kujibu na wewe. Akajibu pale pale akasema, kaka, je, mimi ni nini kosa sasa? Si neno kubwa hilo? Akamgeukia mwingine akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Ukiendelea mstari wa 34 utaona majibu ya Sauli. Daudi alijibiwa vibaya na kaka yake, lakini baada ya hapo Daudi tena anakwenda kwa mtu mwingine, naye anamwambia maneno yale yale. Wakamwambia, bwana mfalme yuko nyumbani, kama una shida ya kumuua Goliath kaongee na mfalme. Daudi akaenda kwa Sauli akasema, mimi ninampiga Goliath, nitapata nini? Daudi anajibiwa na mfalme, anajibiwa maneno haya, anasema, wewe huwezi kumuua Goliath kwa sababu wewe ni mdogo sana na wewe sio mtu wa vita kama Sauli. Sauli ameshindana vita, Goliath ameua watu wengi sana, wewe huwezi. Daudi akamjibu pale pale. Bwana asifiwe sana. Hebu sema kufuta matamko. Sema tena kufuta matamko. Nataka niwaambie, unapofuta tamko, futa tamko kwa kutamka. Daudi alitamka wakati Sauli anasema huwezi. Daudi akasema mimi nalikuwa machungoni, akaja simba akamkamata kondoo, nikamlukia nikamuua. Akaja dubu nikamuua.
ndivyo nitakavyomfanya huyu Goliati mwenye aliyemtukana Bwana, nitamuua mikononi mwangu leo na Bwana atanitangulia. Sauli akasema, hebu jaribu kuvaa hizi silaha tuone. Daudi akajaribu kuvaa silaha, akasema hizi silaha sikuwa nazo wakati nampiga simba. Akaondoka na tamko, akasema mimi nakwenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Nisikilize ndugu zangu, liko jambo ambalo Bwana anaweka ndani yako litakalokusaidia. Tamka kwa ujasiri. Yanapokuja maneno mabaya, tamka kwa sauti na wewe. Usiseme basi kwa sababu wamenitamkia mabaya, mimi ni wa hivi hivi, niliishia la saba, ukoo wangu mimi ni wa mwisho. Usitamke hayo, tamka kinyume chao, tamka kinyume cha mabaya. Waambie na wewe, ninaye Bwana, nitampiga Goliati kwa jina la Yesu. Daudi akaondoka, akavua makomba akatupa pale, akavua mabuti akatupa pale, akavua ile kofia akatupa pale. Na ukumbuke Daudi ni mwembamba, amevaa mavazi ya Sauli. Sauli ukiangalia kifua chake, sipika ile pale, kifua tu kikubwa, tumikono twa Daudi ni kama mswaki tumejitokeza. Sasa natembea hivi, jogojo jogojo, yanakuta mikono imelegea. Akasema haya yote ni ya kujitafutia, natamka kwa jina la Bwana wa majeshi, nitampiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Akalundika pale akasema mimi namkabili Goliati kwa jina la Bwana, kwa sababu ameyatukana majeshi ya Bwana. Futa kauli mbaya kwa kutamka ushindi juu yako. Usitamke yale yale, tamka ushindi juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nyie mpunge mkono hivi. Hivi mimi naenda kumaliza. Ushindi haupatikani kwa kujionea huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako acha kujionea huruma. Mama mjane, sasa unaona ndo dunia hii ndio umeshaisha hata kwa kufiwa. Sasa tumebaki kimya. Sasa unasema mimi ndo nani? Sasa unatamka, uwe na tamko ndani yako. Wajane wengine ni wajane vijana, uwe na tamko lako. Haleluya. Kuna kamama fulani ninako kule kanisani kakaleta utani. Unajua Wanyakyusa wanaga dhambi kubwa. Mnisamee Wanyakyusa mko hapa. Yaani Mnyakyusa anaweza kanatenda dhambi huko anasema ndaga. Yaani bado nashukuru wakati ni kosa. Yaani anafanya kosa alafu anasema nashukuru. Hey. Sasa yule, na kuna lugha fulani za utani. Mama mjane akamtania mbaba mmoja, akamtania kijinga. Akamwambia sasa Kayembi, anamtania mzee wa miaka 68 70. Nyewe wanawake unafikiri wanaume wanazeekaga kwamba anazeeka ana wewe. Akamtania kile kibabu saa 3 za usiku kinaenda na mkongojo kinagonga mlango. Kikasema lile neno lilo kumetamka saa zile nimeona nije tuendelee kuongea. Kuna mtu anaishi bila tamko moyoni. Wewe ni mtu wa Mungu, haleluya. Wewe sio mjane wa hii dunia. Wewe ni mjane mali ya Bwana aliye hai. Wewe ni mjane uliyeachwa na mme, lakini unaye Yesu. Lazima liwe tamko lako hilo. Imarisha maisha yako. Ishi kwenye tamko la uzima. Usiishi kwenye tamko la kuachwa. Usiishi kwenye tamko la wale wanaosema usipojiongeza shauri yako. Ishi kwenye tamko. Uwe na tamko. Haleluya. Haleluya. Muulize mwenzio, umetamka nini sasa? Umetamka nini? Wewe unaleta utani. Na wanaume acheni utani utani. Wewe mwanaume unafanya mchezo, usilete utani. Uwe ina tamko. Unamtania mtu sasa, angalia. Mama akaanza kusema, po toka, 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 soka kama mnyumba jangu, soka hapa, namsukuma. Anambia toka. Kale kababu kanasema, sijaja, ulitamka. Ulinitania kama kayembi. Sasa nimekutembelea myembi mwenzio. Saa 4 za usiku namtembelea mtu. Kilichotokea, nashangaa ananipigia simu, baba mchungaji, kuna mtu ameingia humu ndani hataki kutoka. Nikasema amekujeje? Epuka maneno ya utani utani. Heri mtu yule asiyekwenda kwenye shauri la wasio haki, hakusimama mabarazani pa wenye mzaha, Bali sheria ya Bwana impendezayo huitafakari usiku na mchana. Acha maneno ya mzaha mzaha. Wewe una tamko mbele za Bwana. Wewe ni mali ya Bwana. Haleluya. Wewe ni mtu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Hebu punga mkono nione. Una tamko wewe? Una tamko lolote? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uwe na tamko. Ishi kwa tamko. Maneno mabaya yanafutwa kwa tamko. Daudi akasema nitampiga. Lakini haikuishia hapo. Alipomkabili Goliati akiwa na mawe matano tu, anafika pale na mawe matano, anakwenda. Wana wa Israeli wanasema, Daudi unaenda wapi? Daudi analo tamko ndani, naenda kumpiga Goliati. Wanamwambia Daudi, wewe mtoto wa Yese, leo unaenda kutoweshwa, tunakuonea huruma. Daudi anasema mimi nakwenda kwa jina la Bwana. Ninyi mnaangalia uzoefu, mimi naangalia jina la Bwana, nampiga Goliati leo. Wakati anakwenda, Goliati akasema nileteni mtu, msiniletee katoto, leteni mtu. Wana wa Israeli wanasema kaangalie hako kanakuja, hako hapo. Daudi anasogea, Goliati anakaangalia ka Daudi, akasema wewe unanijia na fimbo, mimi mbwa. Leo hii nakata kichwa chako, leo hii mzoga wako watakula wanyama. Daudi naye akasema pale pale, akarudisha akasema, mimi unayenijia na fumo, unanijia na mikuki, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Nataka nikwambie, unapotamkiwa maneno mabaya, haijalishi ni kwenye msiba, haijalishi ni kwenye ukoo, wewe usinyamaze kimya, na wewe toa matamko. Haujaachwa peke yako, umeachwa na neno la uzima ndani yako, umeachwa na Roho Mtakatifu. Yesu akasema sitawaacha yatima, naja kwenu nami tena nitakaa ndani yenu. Alikuwa anasema kwa habari ya Roho Mtakatifu, unayo nguvu ndani yako, unayo nguvu ya kiungu ndani yako. Wewe sio mtu wa kawaida, una neno ndani ya ulimi wako. Tamka, mifupa itaishi. Ezekiel anasema sijui kama itaishi, lakini Mungu anasema tamka. Mungu anaweza kutamka mifupa iishi, lakini Mungu anasema tamka mwenye Ezekieli, iko nguvu ya kiungu kwenye ulimi wako. Ukisimama na Bwana, tamka, itakuwa na litafanyika jambo sio la kawaida. Haleluya. Mimi nimeona Bwana akinitetea. Yaani wapendwa, ninayosema haya ni maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ninayosema ni nini? Haya ninayosema ni nini? Mwambie mwenzio jifunze kutamka. Huwezi kuona imani inatenda kazi kama utamki. Ukitaka kujua imani yako inafanya kazi, tamka. Uwe mtu wa kufanyia mazoezi, uwe unatamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mahali Mungu alifanyaga kitu kimya, lazima alisema. Akasema ikawa. Na anataka na sisi tuseme iwe. Haleluya. Hebu tamka juu ya biashara yako, tamka juu ya ndoa yako, tamka juu ya uchumi wako, tamka. Usiishi kama leo ilivyo, ishi leo lakini itamkie kesho. Sema Bwana yuko upande wangu, leo sijapata, kesho nitapata, maana Bwana yuko upande wangu. Tamka kwa imani. Tamka, tamka, tamka. Mshike jirani yako mwambie tamka. Tena sema tamka. Nawachukia mimi ni mwanasiezi wa damu, huwezi kunitoa kwenye siezi. Ni sawa na kuvua samaki ukaiweka kwenye mawe. Kuna vijana wa hovyo, Baba Askofu, kuna vijana ambao wanaishigi maisha kwa kufuata maoni ya vijana wa pagani. Kama mko humu ndani, nataka niwape neno. Haleluya. Mimi kaka yenu, ngoja niwape neno. Nyie vijana ambao hamtaki kuoa kwa kusikiliza wapagani, wanasema maisha ni magumu, lazima ujipange kwanza. Lazima ujipange kwanza. Unamsikiliza mpagani mwenzio ana tutoto tutatu, kimoja kiko Magenge, kimoja kiko Mloa, kingine kiko sijui wapi kule Itulahumba. Kana watoto watatu. Halafu wewe umebaki unamwabudu Bwana, halafu naishi kwa maoni ya wapagani. Toa tamko, sema naoa kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Punga mkono hivi. Pungeni mkono hivi vijana, punga mkono. Na wazazi, Mungu awabariki sana. Usilionee huruma likijana lenye ndevu, usilionee huruma. Usilionee huruma, linalala sebuleni mpaka leo.
Fukuza, hakuna kulala nyumbani hapa. Kijana ananyoa ndevu bado yuko nyumbani. Lazima liwe linatamka kwa imani na linaondoka kwenda kutafuta hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaunguruma wangapi nyumba moja? Mimi namwambia mama Abia niongezee mboga na lenye liko mama, sijui kuna mboga huko. Tuko watatu tunaunguruma nyumba moja. Fukuza kijana la kiume bado linalala kwenye kochi. Fukuza. Liende kujitegemea. Tunalea kizazi cha ajabu. Kizazi ambacho atakufua nguo kiwezi. Kizazi ambacho kinalelewa mayai mayai tu. Ondoa, wabaki wadada, wadada wabaki na nyinyi mjue kutafuta. Lakini wakikaka toka kapange, tafuta maisha. Lazima ujue kutamka kijana. Usiishi kwa maoni ya wapagani. Wenzio wanaishi na dhambi wanatenda. Wewe unamcha Bwana, kauli yako iwe ni ya kimbingu. Tamka kwa usauti kabisa, sema inawezekana yote kwake yeye aaminie. Naanza mfumo wa kuoa. Hata kama harusi watanibandikia mikono yatosha. Hata kama harusi hakuna watakaohudhuria, ni wazazi tu, yatosha. Muombe mchungaji, harusi yangu itakuwa saa 8 Jumapili. Washirika wote mkale kwenu, mtahudhuria harusi. Ibada ya jioni mnapokuja tunabarikiwa, mnarudi kula kwenu. Mambo ya keki keki, tunanunua chipsi. Tunanunua chipsi ya buku hapo nje. Tutachoma chipsi, tutalishana. Usiishi maisha ya magumu magumu eti kwa sababu unaangalia wanaofanya mambo makubwa. Hatupo kufanya vitu kwa kuangalia watu. Ishi kulingana na uwezo wako. Haleluya! Haleluya! Ishi kwa uwezo wako. Tembea kwa uwezo wako. Tamka kwa imani na Bwana atakutokea. Oh, haleluya. Ndio hivyo. Sasa upo tu. Tangaza kuoa. Tangaza. Na Bwana atakuletea hela. Zitakuja tu kwa sababu na jambo kubwa. Mungu atakupa hela kubwa. Yesu apewe sifa. We vipi bwana? Nyie hapa hamuelewi. Mimi ninapochumbia kutoa posa niliuza godoro la kulalia. Niliuza godoro la kulalia. Nilitoa godoro Dodoma nikauza, nikaenda kununua blanketi na majembe. Alafu nikaanza kulalia chaga. Na nikapiga na picha nimelalia chaga kwa ukumbusho. Mpaka leo picha ninayo. Mke wangu akiuliza kwa nini ulikuwa unalalia chaga? Nilisema niliuza godoro nikupate wewe, ili nisitende dhambi. Haleluya. Hebu punga mikono hivi. Niliapa siwezi mimi kutenda dhambi eti kwa sababu naangalia watu, sitaki. Nitaoa tu. Na hapa hapa kanisani niliandika kadi, mlinichangia. Zile kadi ndo zilinunulia godoro. Nilikuwa nakusanya mwenyewe zile hela, nanunulia magodoro, nanunua gunia la mkaa, nikanunua vitu, mafuta ya kupikia siku ya harusi. Kumbuka mchungaji Bosco anauliza ulichojiandaa, nikasema nimejiandaa vya kutosha. Mke yupo, ndo maandalizi yangu. Mahali nimemaliza, nimesharuhusiwa kufunga harusi. Umejiandaa nini? Nikasema haleluya, Bwana yupo. Haleluya. Sasa vinginevyo ngoma mnakuta hapa nachechemea chechemea tu hapa, mara nimeanguka, mara nimeinuka, mara nimeanguka, mara nimeinuka. Nilikataa kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo nilikuwepo kuwepo tu hapa. Baba askofu, kuna binti moja hapa kanisani anaitwa mtoto wa Mwaipopo moja. Binti moja akasema ngoja tukutengenezee keki. Akanitengenezea keki. Mimi nilishangaa tu keki iko mbele. Siku ya harusi keki iko hapa mbele. Nashangaa tayari mchele upo. Kanisa hili limechangia mchele, mimi sielewi ni debe ngapi. Kanisa lingine limechangia mchele, sielewi ni debe ngapi. Mimi nimekaa tu pale. Nje kuna makitu sijui ya nani. Namaliza kufunga harusi naingia kwenye makitu ya nani mimi sijui. Ikanipeleka mpaka nyumbani. Mimi ninachoangalia kuoa. Kuoa. Usipokuwa jasiri unaanguka. Mimi naangalia kitu kimoja. Haleluya. Mwambie mwenzio, angalia jambo moja ulilokusudia. Toa tamko. Toa tamko. Haleluya. Hebu sema naenda mbele. Siangalii kushoto, siangalii kulia. Naangalia mbele. Siangalie kushoto, siangalie kulia. Ewe Joshua, Shika sana kitabu cha Torati na maneno ya Torati, uangalie mbele, usiangalie kushoto wala kulia, lakini unapoangalia mbele, kila unapokanyaga nimekupa, kila unapokanyaga nimekupa. Bwana amekupa. Hebu toa matamko, hata kama mtaji wako ni mdogo, hapo ulipo Bwana amekupa. Yatatokea mambo makubwa, hata kama hajatokea leo, yatatokea kesho. Yuko Mungu aliye hai. Toa tamko, toa tamko, toa tamko, toa tamko, toa tamko. Tamkia biashara yako, nakwambia. Toa tamkia. Hii. Jamangu vipi? Vipi? Toa tamko. Toa tamko. Unajionea huruma tu. Wamesema mimi na ukimwi nataka kufa hivi karibuni. Hayo ni maneno ya nani? Daktari amesema una ukimwi, sasa unajiandaa kufa. Hakuna lisilowezekana kwa mwenye imani. Toa tamko. Toa tamko. Yaani hakuna jambo zito. Toa tamko kwa imani. Inawezekana. Tamka. Tamka. Tamka, usijiandae kufa. Tamka. Usijiandae kwenda kulazwa. Tamka. Oh, Yesu mtamu. Yesu mzuri. Yesu mzuri. Tamka. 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 Hana alitamkiwa mabaya na Penina, akatamkiwa matusi. Mwanamke ufai, uko hapo unapoteza unga tu, unakula tu ugali. Hana akatoa tamko, akasema Mungu wa mbinguni. Akaamua kwenda hekaluni kule Shilo, akatamka akasema, e Bwana, nimechoka manyanyaso. Yuko mtoto kwako Mungu. Watoto wangu hawapo kwa Penina, watoto wangu hawapo kwa mwanaume, watoto wangu wapo kwako Bwana, unifungue tumbo. Akatoa tamko akasema, ukinipa mtoto nitakupa wewe Bwana. Akawa amegusa eneo ambalo Bwana anataka. Toa tamko, akapata mtoto Samueli. Baada ya hapo akazaa watoto mfululizo. Alizaa watoto mpaka anajidhibiti. Walizaliwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Penina kimya. Penina kimya. Hebu sema tutawanyamazisha tu. Sema tutawanyamazisha tu. Tutawanyamazisha tu. Watanyamaza wenyewe kwa ajili ya mambo aliyoyafanya Bwana. Watafunga vinywa, usijitetee. Watasema hiki kijamaa sio cha kawaida. Tulijua huyu mama wa kuchezea. Watanyamaza tu. Wewe tamka. Wewe tamka. Penina kimya. Anakuta mama jua umezaa ka Samueli ndoka mwisho hako. Ndoka mwisho hako. Anarudi nyumbani nakuta tumbo limeongezeka. Toto mwingine. Anasema sijui ataendelea. Mwingine. Sijui ataendelea. Mwingine. Hana anasema katika Samueli ile sura ya pili, anasema hivi, haya aliyekuwa tasa sasa amezaa watoto saba. Yeye aliyekuwa tasa sasa amezaa watoto saba. Bwana humuinua mnyonge na kumketisha na wakuu. Humuinua mnyonge kutoka kwenye jalala na kumketisha na wakuu. Unavyomuona jirani yako sivyo atakavyokuwa kesho. Mwangalie jirani yako, mwambie usiniguseguse. Hivi nilivyo leo, unaweza ukashangaa kesho huwezi kunigusa. Hivi hapo unanigusa la mwisho mwisho. Unanigusa la mwisho mwisho. Haleluya. Ni la mwisho mwisho. Ni la mwisho mwisho. Mwambie mwenzio la mwisho mwisho. Unaona nanuka umasikini, la mwisho mwisho. Unaona nanuka madeni, la mwisho mwisho. Unasikia habari zangu zimezagaa za kuonekana nakimbia sikimbii. Niko hapa hapa. Wewe toa tamko. Oh, haleluya. Toa tamko. Mwambie jirani yako toa tamko. Unatoa matamko gani? Penina anatamka vibaya, Hana katamka vizuri, akapata mtoto. Tunamwona mtu mmoja anaitwa Yusufu, ndugu zake wakatamka, haka kajamaa kandoto tukatupe, kafie kwenye shimo.
Alafu baadaye mtoto yule wa kwanza Ruben akasema hapana, asife mdogo wetu, tumtupe humu. Alafu kaangalia ng'ambo akakuta Waishmaeli, akasema tumuuza aende kafie mbali kwa Waishmaeli. Kumbe Bwana analiweka kusudi ndani ya Yusufu. Yusufu alitamkiwa mabaya, baada ya muda mchache alitamka mema, baadaye akainuliwa akaingia kwenye nyumba ya mfalme, akakaa mle kwenye nyumba ya kifalme. Mwanamke mchafu akamtamkia mabaya, akasema Yusufu, nakupenda mno, sura yako ni nyekundu. Yusufu akasema sasa unasemaje? Yeah! Akaongea neno la hovyo. Yusufu akasema we, siwezi kumtenda Mungu dhambi, nitaharibu ile ramani niliyoiona kwa Bwana, nitaharibu ng'ambo yangu ninayokwenda, maana hapa nilipo mimi sio hapa, kuna mahali ninaenda. Akasema siwezi. Wakamuweka gerezani, yakazagaa maneno mabaya, Yusufu mbakaji, Yusufu mbakaji. Lakini Bwana akamtoa na kuwa waziri mkuu. Alitamka maneno ya Daudi akawa mfalme, maneno ya Danieli baadaye akawa waziri wa fedha, maneno mabaya kwa Mordekai, Mordekai akainuka, Hamani akafa kwa fimbo ile ile aliyoitengeneza. Katika kutamka mema, katika kutamka uzima, katika kukiri kinyume cha maneno yao, iko baraka, iko uzima wako. Naomba nikwambie mchana wa leo, tamka juu ya maisha yako, tamka juu ya maisha yako.